Assalamu alaikum popote ulipo Afrika, assalamu alaikum popote ulipo Afrika Mashariki, assalamu alaikum Tanzania. Hapa ni Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa live International Friendly Match 2021 ni Tanzania dhidi ya Congo DRC. Kikosi cha Taifa Stars lakini pia kikosi cha Congo DR kikiwa kwenye tunnel tayari kuelekea uwanjani, na tunaambiwa kwamba Agrey Morris ni miongoni mwa wale ambao wanaanza katika mchezo huu wa leo, angalau kwa nukta chache, akifanya farewell kwa Tanzania baada ya utumishi uliotukuka. Ni sehemu ya wale ambao wamepata heshima pia akiagwa na Young Africans badala ya timu ya taifa. Nadir Haroub Ali hivi sasa akihudumu kunako timu ya taifa kama meneja wa timu. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani hivi sasa tayari kwa ajili ya kipute. Kwao kama timu ni mchezo kirafiki wa kimataifa, lakini kwa Tanzania ni farewell, kwa heri kwa Agrey Ambrose Morris, mchezaji wa Azam FC ambaye amekuwa na utumishi uliotukuka kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Alikuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho pia kilikwenda kwenye michuano ya Afrika iliyofanyika kule Misri, AFCON, lakini baada ya kuitumikia timu kwenye michuano pia mbalimbali na kuiwakilisha timu kwenye michuano tofauti tofauti. Guard of Honor kwa Captain Agrey Ambrose Morris. Vikitajwa vitasa kunako timu ya taifa ya Tanzania, Agrey Morris ni kitasa kweli kweli.
Na amecheza kwenye ubora mkubwa wa kipindi kirefu sana toka mwaka 2012 ambako alianza cha timu ya taifa akitokea visiwani Zanzibar, alikuwa anauma Zanzibar na mapia ya timu ya taifa ya bara. Lakini ukimwangalia Agrey Morris amedumu kwenye ubora ambao tunazungumzia, amefanya vyema pia katika klabu ya Azam FC. Leo imekuwa siku yake kubwa kupata mchezo huu ambao mbele ya maelfu mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa Taifa na wengine ambao wanafuatilia mchezo huu kupitia Azam TV, anapata nafasi ya kuagwa na kudumu kuelekea kwenye klabu yake Azam FC. Majukumu ya taifa anayaaga rasmi siku ya leo.
Ni wimbo wa taifa wa Kongo. Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo akimkabidhi mpira Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni naibu waziri, na moja kwa moja kwenye mikono ya Agrey Morris ikisindikiza kumwaga rasmi hii leo. Lakini pia atakabidhiwa jezi ya ugenini ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa na namba yake, lakini pia kwenye frame maalum na imesainiwa na wachezaji pamoja na bench la ufundi la timu ya taifa. Ndugu Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho anatoa nafasi pia kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa milioni 5 taslim za Kitanzania. Huu ni mfano wa cheki. Jeshi la ATN Ndairagije Tanzania liko na Juma Kaseja. Asilimia kubwa ya mabadiliko yamefanyika zaidi kwenye kikosi. Shomari Salum Kapombe, Yasin Mustafa, Ibrahim Ame ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi hiki baada ya utambulisho wa awali anapata nafasi ya kuwa miongoni mwa mlinzi wa mwisho. Na kama haitoshi pia kwa upande mwingine yanafanyika mabadiliko mbalimbali kwenye kikosi hiki cha Congo DR. Ley Matampi akiwa langoni na Issama Mpeko. Hawa ni wachezaji wawili ambao wamekitumikia kikosi cha Congo. Waamuzi wa mchezo leo ni Ramadhan Kayoko katikati, atasaidiwa na Mbaraka Haule na Mohamed Mkono. Mezani ni Martin Sanya. Etienne Ndayiragije sambamba na Juma Mgunda, Pep Guardiola. Taifa Stars, blow ya Ramadhan Kayoko ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kwanza mchezo kati ya Tanzania na Congo DR, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ile joto ya jiwe ya Shiza Kichuya na Mo Samatta.
Fanya uzuri safari kwenye box, cross mikataa ya Kizumbi Felipe. Kona ya kwanza ya mchezo, Ibrahim Ame tena mlinzi wa Simba amekuwa hodari kukaa kwenye eneo zuri. Kataa Yasa Boy Yasin Mustafa, mpira ambao umekwenda na usio na madhara kwa cheza sana eneo lile. Luzolo Nsita, Yasin Mustafa kosea hesabu kipiga TikTok Basipe
Kiangalia back four ya timu ya taifa ya Tanzania ni Shomari Kapombe peke yake mwenye uzoefu.
moja hapa na kule, taratibu anasogea Kongo, nyosha mguu kwa Juma Kaseja, amekunjua mbavu ambazo zimefanya anyanyuke kwenye bench. Florent Ibenge, attempt nzuri.
Bado ukiangalia vijana wa timu ya taifa ya Tanzania,
TP Mazembe na AS Vita Club ndio ambao wametawala zaidi. Mwaga cross ndani kwenda nje, Ndemla kosa tulivu, Deda 27 Deus kama ambavyo wanaucheza na hauoni kama dhahiri kuna nia ya kutoka mosi kwenda mbili. Adam Adam ameshinda kuipata safari ikiwa ndani nukta chache. Said Hamis, bato kubwa baina yake na Said Hamis ndio ambaye amemtoa kwenye reli. Kimvuidi Kiekie Karim Deus Kaseke kusihesabu, anaondoka Luzolo Nsita Lilepo Makabi chapa kibao, mpira kwenda ndani aliko Carlos Protes na bado iko mchezoni. Bao la kwanza Congo DR. Afanye nini Juma Kaseja? Trick shot ambayo ameifanya Mayele Kalala Fiston inanyanyua sehemu ya mashabiki wa Congo DR ambao wamesema hapa na chapa achapa achapa we. Si habari nzuri sana kwa nahodha Agrey Morris ambaye anaagwa leo. Si habari nzuri sana kwa Tanzania, lakini habari njema kwa Florent Ibenge na jeshi lake kwamba Congo DR wakiwa Tanzania, wakiwa Benjamin Mkapa, super shot.
nimekueleza namna ambavyo uwanja umeloa na unaanza kuona madhara ambayo amekutana nayo Juma Kaseja. Kati shoti inapigwa, anajiandaa kurudi, akakutana na utelezo, akateleza na ishoti kaenda moja kwa moja kambani.
Mpira mzuri sana ambao ameupiga Mayele Kalala Fiston kutoka alipokuwa. Hii sasa kwasa kwasa Lilepo Makabi, Kongo anafanya safari. Shomari Salum Kapombe na Lilepo Makabi zaidi, wakati mawazo ya walinzi yote yalikuwa ni kwenye cross pengine ama V-pass ndani, na Juma akawa na bado uko kwenye himaya ya Stars. Yasin Mustafa cross imekuwa majanga Matampile. Lilepo Makabi ni yeye dhidi ya Said Hamis, anajaribu tena. Kimvuidi Kiekie Karim amehukumiwa na hali halisi ya uwanja.
Lakini pia angalia organization ya back four ya timu ya taifa, wakati Lilepo anakimbia na mpira pembeni,
Rana Masasi Ahmed wamecheza zaidi Congo DR kwenye kipindi hiki cha kwanza. 1-2 cross nzuri sana ndani, mpishana nayo nukta chache. Mayele ni pocha kweli kweli, ni mshambuliaji ambaye anajua anapaswa kusimama eneo gani, taa zote muhimu za mpira unakoelekezwa kuwa amesimama hapo.
cross nzuri na akajaribu kupita upande wa nyuma Carlos Portas.
Vivyo hivyo kwa Etienne Ndairagije Kinzumbi Felipe, taka kuilazimisha njia Kinzumbi, pata kona Congo, melazimishwa cross ndani. Juma Kaseja wakati huo amekuwa imara zaidi. Lilepo Makabi anafanya safari uzuri sana ndani aliko Fiston Kalala. Yasin Mustafa amekuwa mgumu wakati Idumba Fajika, pasi yake nzuri sana Lilepo, foul kana kwamba hakuridhishwa sana, akiamini alitumia nguvu ya kawaida na Pengine naamini aligusa kwanza mpira, lakini na pia kagusa miguu ya Lilepo Makabi. Amekwenda mwenyewe Lilepo gonga ukuta, akiendelea kutoa hamasa. Juma K Juma Kinzumbi Felipe, kona ya moja kwa moja imechezwa kichwa na Nonga Baka, amepelekwa mbele tena Kinzumbi Felipe, cross Majanga kuanguka eneo zuri kwa Mayele Kalala, nyoshwa guu lile kali, si mpira ambao ulikwenda moja kwa moja. Wajihi wa Masasi Amede unasadifu kitu kwenye uso wa marehemu Patrick Mutesa Mafisango na eneo hasa ambalo anacheza. Tachache Fika Ayub Lianga, upande mzuri sana, mguu wa kushoto kumjaribu Juma Kaseja, Kinzumbi Felipe, nafasi kufika kwake, wanaondoka wao Congo DR. Mayele Kalala Fiston na Juma Kaseja amefanikiwa kumzunguka Mayele Kalala, wakati Carlos Protes. Hili jaribio ambalo linataka kufanana na lile la kwanza. Hanywe maji tu, anakunywa maji uhai akiwa nchini Tanzania. Jaribio la Mayele Kalala Fiston mbele ya Juma Kaseja tayari alikwisha pishana nao, pengine chaguo lingekuwa ndani zaidi ingekuwa na hatari, lakini alichagua kwenda moja kwa moja.
Alianza makosa ya Ibrahim Ame kwenye kuutuliza ule mpira, timing ikawa mbovu. Fiston Mayele akaugusa ule mpira kidogo Juma Kaseja, lakini uchu wake wa kufunga ukawa mkubwa, kwa maana ya kushindwa kutazama wenzake ambao tayari walikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuitazama goli muda ambao Juma Kaseja alishatoka. Na hiyo
Ni half time, Juma Kaseja akishuhudia tayari wafu wake kutikiswa mara moja. Matampi Lei na ni mfungaji kinara, manake atakuja hapa nchini Tanzania baada ya ngu ya kwanza dhidi ya Simba Sports kule Congo. Adam Adam anatengeneza njia kwa Duma Ditram Nchimbi, lakini pia Edward Charles Manyama anakuwa sehemu ya mchezo huu. Pana shaka ni upande ule ambao anacheza Yasin, sehemu ambao wako kikosini, mabadiliko kadha wa kadha kwa kila timu. Dakika 45 kipindi cha pili. Karibu tena katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Karibu tena kwenye soka la kimataifa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni Tanzania dhidi ya Congo DR. Yusuf Mhilu, mpira kwanza umekuwa mzuri, Ditram Nchimbi bado yuko ndani. Ayub Ruben Lianga amekuja na moto. Ditram Nchimbi, Duma dhidi ya Duma, tafuta njia mbele ya Wango Mbabu. Ditram Nchimbi kwenda nje ya mchezo. Ingoli Yoso tat foul amefanyiwa Gikanji Aosa. Na Congo DR amefanya mabadiliko makubwa mno kwenye kipindi cha pili, alishatambukwa vizuri sana akafika kwenye miguu Edward Charles Manyama, na haya ni matokeo ya lile
Edward Charles Manyama miguu yake mirefu imekuwa ikimsaidia kufanya tackling ambazo wakati mwingine huwa anafika Van Kayoko anamzawadia kadi ya manjano.
kwa Makabi imekwama. Shomari Salum amepata mwendo, Ditram Nchimbi mwaga cross, Ayub Lianga wamerudi. Nani kaona? Nani kaona Ayub Ruben Lianga akifanya safari mbele walinzi wawili wa DR Congo na kunyanyua furaha kwa Tanzania, akitoa zawadi ya mapinduzi kule Zanzibar. Watu wanatetema, wakuchinja wanachinja, wakushangilia wanashangilia. Mwendo mkali wa Duma, mapafu makubwa ya Duma, cross majanga, na anaiweka kimiani, asijue cha kufanya mlinzi wa DR Congo, akaona hewala. Tanzania wamerudi tena.
Kazi nzuri ya Ditram Adrian Nchimbi, first touch, mpira unakaa kwenye nafasi, anapiga cross nzuri sana ambayo Ayub Lianga anaganda hewani kwa sekunde kadhaa na kukwamisha mpira kimiani. Miongoni mwa mabadiliko mazuri na hesabu nzuri ambayo alifanya mwalimu Etienne Ndayiragije.
Kinzumbi Felipe, Shomari Salum Kapombe, Kabunyau kufumba na kufumbua.
Kinzumbi Felipe Lucas Kikoti, pasi ilikuwa nzuri sana, nyosha mguu Juma Shaban, karibu uwanjani Aishi Salum. Ni angeweza kupiga moja kwa moja, pengine labda alikuwa akipanga kitu kingine, lakini hiki ndicho alichofanya.
Alihesabu vizuri hatua za Aishi Salum Manula kwenye lango na akaona.
Farid Musa kwenye touchline ndiye mchezaji ambaye anaongezeka kuja kuchukua nafasi mchezoni kwa Tanzania, na nafasi ni ya mfungaji wa goli Ayub Lianga. Cross majanga Ditram Nchimbi, mwana ukome akaona isiwe shida. Anti Atibu Rajab tafuta njia, Kikasa Wamba Kikasa, foul lina vifaranga
Na kwa wapigaji wazuri, hili ni eneo hatari sana ambalo Aishi Salum Manula anatakiwa kuwa makini kwenye kupanga.
sambamba na Felipe Kinzumbi. Antib ndiye ambaye amekwenda kupiga, lakini hakuna accuracy nzuri sana. Kuna baadhi ya wachezaji pale ni kama wanapiga pigo la penalty mara nyingi. Ingizo jipya Bea Tumetuka Ngimbi, cross ya Boka Isaka haikuwa na tija yoyote bado mchezoni, jambo limekuwa si jambo. Isaka touch nzuri sana, Ngimbi Mvumbi, Boka tayari ni offside. Kuna namna ambavyo amefanya Florent Ibenge, jezi namba 9, 10, 11 kwa
Play nzuri sana katikati ya kiwanja, kwenda pembeni, kuja tena katikati. Kongo ni kama na wao wameamua kuonyesha makucha ambao waliyaficha. Angalia kwa offside ya wazi kabisa ambayo za wa Kongo kabla ya center back wa timu ya taifa ya Tanzania.
Lucas Kikoti na kimo cha Hashimu Ibwe, offside. Ilikuwa kushambulia, amethibitisha kwamba ni hatari mno. Ngimbi Mvumbi, safari ya kwanza mbele ya Shomari Salum Kapombe, ameondosha Said Hamis. Bea tumekuta Boka amekataa Aishi Salum. Fine clearance nzuri sana Aishi Salum. Kwambia ni burudani ambayo itakuwa live pia kupitia Azam Sports HD. Hii ni jaribio ambalo amelifanya Boka Isaka akitengeneza mpira moja kwa moja. Tunao pia Farid Musa Malika, Ditram Nchimbi, Matampilei amefika on spot. Shomari Salum Yuni Yusuf Mhilu ameipata njia ya Shomari Salum Kapombe, anafukuza upepo. Shomari Salum Kapombe, taa nzuri sana Shomari Salum. Mbuzi tayari alishafia kwa muuza supu, baadaye kaja kushtuka kwamba alizimia tu. Shomari Salum alikuwa na nafasi ya kupiga pasi kwenye mpira wa kwanza, akachagua kuupaka rangi.
Hizo akamwambia hapana, sio kwa wakati huu.
Kona imefika ndani, Yusuf Mhilu tena kona nyingine kwa Tanzania. Ngimbi Mvumbi, Ujugu Arena wote watakuwa wamezompia sehemu ya wajumbe wa kamati ya Stars. Engineer Hersi, mzee wa kochi jeupe, imekuwa nzuri mno akiwa amekomia pale kwa Ramadhan Kai,
Dhamira ikiwa kigingi na akajikuta anaugusa mguu wa mchezaji wa DR Congo. Etienne Ndayiragije bado anaendelea kutoa.
amesimama miguu miwili. Vumbi Ngimbi Mvumbi ni mkali sana wa mipira ya namna hii. Ilivyokuja ndivyo ilivyorudi upande wa pili. Ingoli Yoso, Congo DR kwenye jaribio lingine kupata goli, limeshia kwenye miguu ya Ibrahim Ame. Fantastic stop. Fanya safari Farid Musa, ni foul wazi, inawezekana pia akawa amesikia na ni dribble mzuri sana.
Oh. Ni wakati ambao Kongo alisukuma shambulizi zito kwenye lango la Stars. Kwa bila shaka ilikuwa ni counter attack nzuri na alikuwa ana initiate Farid Musa ambaye
Naam, ni full time.
International friend match, Kongo akiwa ugenini katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakitangulia kupata bao kwenye kipindi cha kwanza. Florent Ibenge anazungumza mawili matatu na Etienne Ndayiragije, pengine mojawapo ikawa ni vipi hali ya hewa hapa nchini Tanzania baada ya kazi nzuri ambayo ameifanya timu zote mbili.